Sema umetengeneza pesa ngapi over the last like 2 years total? Like kuna hii 90 ya Safaricom Shops na nini, kuna
Hata
90 bro. 90 imekusumbua.
no, but then, unajua kila mtu akiniongelesha, by the way, let me tell you something about this money. Sasa niliona so many people walikuwa wanaingilia Katapila, kila mtu anadis Katapila, oh, ulishinda 1M, unaomba pesa.
Mbona ndio nimeenda wapi?
Like this money ukipewa, sio inaenda inakaa tu kwa account, iko tu hapo kila siku unashinda umenipigia simu, very niko na ati niko na emergency, sijui nisaidie thao.
Haingii kwa account.
Niko na deal na ngoja.
Ni kama
Niko na deal na ngoja, wewe ni sort mimi nitakusort.
Ati yeah, so we are like, kwani mtu msee adhani do tu bado iko kwa account? Like hii do iliingia ikasort vitu zenye zikasort, nikasort vitu zingine za studio, nikasort madhe, niko na mtoi bado niko ni mimi kivyangu na nini, bado niko na my investments na make.
Yeah.
So nimekula pesa kubwa, hata tuseme hata half a meter.
So if oh,
Imejaa hiyo. Tuseme very real, umezaliwa Nakuru, umelelewa Nakuru. Labda ushaifanya Nakuru ukalipwa pesa mingi, ilikuwa pesa ngapi?
yeah. Swali nzuri.
Pesa mzuri ukalipwa pesa mingi.
Hiyo nilikutana na manager wa Tefera, nilipa tu 8000. Hiyo siku nilikuwa nafikiria, hiyo siku niliona
Yeah, maybe.
Ulilipwa pesa ngapi?
mimi
Ngoja.
nilipwa 8K. Hiyo siku nilijua mimi ni mdosi, mimi ni mdosi.
Ulilipwa 1 2 3 mpaka 8.
Hiyo time, hiyo 2019 music haikuwa inilipa. Nilikuwa nakulanga thao, nakula 15, nimeenda gig.
Yeah.
So hiyo 8000 ilikuwa something big kwangu, nikasema wa.
Kwa do mingi sana.
Nilikuwa nimefurahi hiyo siku.
Bro, ni challenging kutoka dhao 8. Kutoka 8K mpaka akapigwa 90 mpaka saizi yuko nusu mita.
Mpaka nusu mita bwana.
Ni banza ni lazima uanzie pahali. You have to start from somewhere.
Ni God, eh?
Lazima.
I saw ki open up kwenye series za Tusker Nextstars kuhusu wewe kuwa single mom na nini, lakini pia kwenye newspaper mbalimbali umekuwa vocal a little bit kuongelea nafasi ya single mothers na all the stuff. Hii imekupush sana tu kupambana, kuhustle kama artist, kukuwa single mom.
Tena kuwa single mom ni ngumu. Wewe mimi nakwambia kuwa na mtu wewe na hauna job.
Yeah.
Kwanza hata this is to all the females.
Kufanya kazi kwenye supermarket, kufanya kazi wapi?
This is to all the females.
Yeah.
This is to all, mwanaume mwenye anakupenda atakungoja umalize tu shule vizuri, akuoe, apeleke dowry. Mwanaume anataka kulala na wewe in between ni mwanaume hata sijui aku, let me not use the curse word.
Yeah.
Ajali kukuhusu.
Achana na hiyo story very.
Ajali kukuhusu because mimi nilikuwa I was I think 18 or 17 nikizaa.
Yeah. Ukizaa, yeah.
Hauna do.
Una do.
Mtoto anafaa pampers. Mimi mtoto wangu hajaiva pampers.
Mpaka leo.
Unaona before gava wafunge waban majuala.
Yeah.
Nakumbuka nilikuwa namvalishanga either kama si napi na nararua bedsheet, namfunga namvalisha hiyo juala.
Yeah.
So ndio nashikilia ndo makojo isipite kwa suruali. Mtoto wangu hajaivaa socks na hajaishikwa na pneumonia.
Yeah.
So najaribu kuambia nini, mtoto anakuja na so many, mtoto ni anakuja na sahani yake na anaweza kuja na sahani ya shida pia kama haujajipanga.
Yeah.
So kukuwa single mom ni tough juu
Alafu single mom ambaye ni msanii.
niko unakuacha mtoi unaenda gig. Nakumbuka tulikuwa tunapigana na madhe sana 2013 2014. Nenda shows nini kujitokeza tu, niko Mad Wednesday, Beryl alienda sijui wapi na silipwi, but nile tu kujuana na nini na nini.
Yeah. Yeah.
Tafuta connection.
So by the way mimi nilikuwa natafuta tu hizo connection. Ati nani ako wapi? Nasikia kwanza mtu msee nakumbuka nimesumbuana naye sana ni Tuva. Tuva alikuwa ako wapi?
Yeah.
Ni sawa. Mimi nataka tu kujulikana. Hata nilikuwa naambia mimi hata sitaki do. Show mingi nimefanya zao, niliambia mimi sitaki pesa, nipate platform.
Yeah.
Juu nilikuwa natumia the visuals hapo, natuma place nyingine naambia, nikifanya hivi, wewe kuja, kuja.
Nimeperform hapa.
So mimi, like 8 years, tuseme 8 ama like 6 years muziki hajanilipa, imekuwa ni connections tu.
Yeah.
Like yenye madhe hakuwa understand. Ilikonga vita nini nini, ndo nikajaribu kufanya job, nikajaribu kwenda super.
Supermarket. Wait, wait, tell me about that by the way. And you quit after 2 weeks?
Nikaenda super. Unaona hiyo siku nilikuwa nanyonyesha mtoi, nakumbuka nimeenda super, umeenda hapo, nini maziwa imejaa kwa matiti.
Yeah.
We, unajua sasa hizi ni mashida gani?
Yeah.
Umesimama, nimesimama like the whole day nachoka.
Yeah.
Mimi niko na masikwembe kubwa kubwa, mnafaa mtaziona.
True story.
Madhani nimesimama kwa super nachoka.
Yeah.
Alafu the next day nakuja, ndio hiyo ulikuwa unalipa, nilikuwa 5000.
Yeah.
Kwa hata sikumaliza, siku last.
Per day.
Ati baadaye ama ilikuwa kwa mwezi na siku last 2 weeks, hata sikulipwa.
Per month. Wacha. Nika 2 weeks. Nakumaliza.
Sikumaliza, like nilikuwa nalipa daycare, daycare ni so.
Yeah, ni so per day. Yeah.
Ununue pampers, juu mtu sasa daycare lazima upeleke hiyo pampers.
Yeah.
Hauna, Unasumbuana na madhe na nakumbuka tulikuwa tunaletana na madhe, so hadi utafute kazi nini nini. Nakwambia ilikuwa so challenging. Mimi niliacha hiyo job, nikaona inanitesa.
Yeah.
Ndio nikaenda kwa club sasa.
Kwa waiter.
Kwa club bado nikakaa 2 weeks.
Ukahepa.
Hiyo kufanya kwa club unafanyia watu, afu sijui mwanaume kwa disrespectful na ufai kutu. Afu unajua mimi nakwanga mimi tu ni gangster kipi yangu. Mimi huwezi niguza na yeye ilale hivyo, like mimi itakuwa ni war.
Oh, yeah. Yeah.
Nikavutwa.
Kuna mtu alikuguza sehemu mbaya.
Haya mimi sipendi. Nikasema si lazima. So ndo nikaamua ni mimi na music, it's a do or die.
Yeah.
Ndio hapo nikatokanga hapo nikaenda Nairobi.
Yeah.
Nikakaa kidogo nikafanya hizi job za Dettol na PMC Group kwa masupa tu, nikafanya fanya nikapata do, na kumbuka hiyo do ndo nikaenda kwa Rich G nikarecord hiyo Mkali Wao.
Yeah. Yeah. Mkali Wao, yeah.
Sasa ndo nikaanza kuperform. Hiyo tu kujibamba tu, kuflex.
Yeah.
Njia zilianza kufunguka tu hapo peke yake.
No, eh?
So ilikuwa a connection to a connection.
Na mpaka
Ilikuwa tu hivyo, huyu ananilink na huyu huyu, hivyo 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 hivyo.
one thing ambayo ina stand out all this time ni bravery yako ni kubwa sana, lakini pia unapenda mziki. We gotta go right now, lakini before tuende kuna line moja kwa ngoma yako ya Zombo unasema ukidai kunilisha hata ganja ni food.
Kidai kunilisha ganja ni food.
Hata ganja ni food. I want you to explain your line kwa wanajeshi sababu imenitatiza sana hiyo. Ukidai
Si ganja ni food, ganja ni food pia. Kuna wase wanatumianga tu ganja wakuli. So nili have to respect the other nation and
very what's about.
Hawa watu na Tefera wanatudanganya.
nili have to respect the other nation. Si ganja ni food, by the way.
Ukidai kunilisha hata ganja ni food.
So unaweza nilisha na hiyo ganja.
Bado eh? Sio mbaya.
But me, I don't do drugs.
You don't do the thing.
Yeah, niko na mtoto. Mimi ni role model wa mtu.
Yeah. Oh, yeah?
Yeah.
Okay. Before tuende, of course time yetu imeisha, kina Mbulo wanatusubiri hapo nje. Veryl man, thank you so much for your time. Na tuko na ngoma yako brand new record sahi ama leo imetoka just now.
Yeah.
Yo, the last question maybe naweza kuuliza right now before Adox atutoe hapa ni, of course, conversations zinakaaje na Impact? Una feel wakileta proposal ambayo ina make sense, unaweza ukakubali?
Iki make sense tuna work.
Yeah, why not? 360 right now ama ni
Isikuwe ni ile kitu yenye inaniweka pali pamoja. Unajua mimi sipendi kuwa confined in one place.
yeah.
Natakanga ku move like niko free.
Ukuwe free nini?
So ikikuwa ni yenye itasaidia like ita ni limit kufanya na wasee wangu job ama kufanya job na mtu wa nje.
Job, yeah. Watu ambao umetoka nao day one.
Yeah, mi sijui, siwezi acha tulianza nao from scratch.
Yeah.
So kama itakubali sawa, yeah.
Sawa. Thank you so much for your time bana. Veryl amekuwa kwenye speaker saizi.
Asante.
Trevor, you got anything to say bana before tuende? Because naona kama yeah.
Mimi nasema for the real, I think ukimsikiza from conversation yake na kila kitu ambacho anafanya kwenye game, ni msee yuko poa, ni msee yuko determined, anajua anataka nini in life na hii industry. So for the real, I think tukirudi hapa next time atakuwa anatuambia nimechukua huyu kutoka Nakuru, saa hizi tuko na yeye na nimefanya hivi na tunasonga mbele. Maki ukiangalia zile steps amemake ni steps kubwa ambazo sidhani kama kuna msanii mwingine Nakuru amemake hizo steps within that short period of time.
Biggie biggie. The story, man.
But kwake yeye tunaweza sema tu yuko poa.
Yeah. Sahi ama Leo is out right now ya Veryl Mkali Wao the Queen. Icheck kabisa bana kwenye YouTube channel yake, lakini pia unaweza kumfollow kabisa kwenye Instagram Veryl Mkali Wao. You know what I'm saying? Tunataka hii nusu mita next time tunaongelea kabisa bana ma M na ma B if possible.
Yeah.
Si ndio Veryl? Taona next week kabisa bana, nimekuwa na Adox in the building kutoka Hunters Unit Entertainment. Details zaidi kuhusu hii interview utaziona kwenye YouTube page ya Caleb Koyo TV, so sio mbaya. Shout out to Switch kwenye camera. Shout out to kila mtu ambaye ameacha comment online. Nimeziona sana bana kwenye Facebook ya Anka Caleb Koyo, zimekuwa nyingi sana.
Zimekuwa kibao.
Zimekuwa kibao. The most important thing ni Sahi ama Leo. That's a brand new one ya Veryl Mkali Wao, iangalie online. Veryl, tunatoka hapo na freestyle sababu wewe ni rapper, wewe ni umedo hizi vitu for a long time. So I wanna talk, nataka nikupe kama 1 minute kidogo uchachishe kidogo na ma line line, alafu si tuhepe.
GG, nasikia wewe ndo hardcore rapper huko mtaani, the real gangster, wewe ndo kusema yani. Nasikia hadi makarao na kusaka kuseti ndani, nikauliza eyo bro, kwani fala alihanda nani? PS nikaambiwa CBS anasakwa na KWS, pia reason ni vile yeye hunyonga nyani. Kawe ndo the illest, basi ni ndio remedy. Career yako homie ni nothing but pure comedy. Mafia MC wakidai rap lesson wanisake me, watoi wakitaka role model, well they can copy me. Na keep it real, I thought you already knew. Madem kama mimi kwa game you are very few, the rest ni madiva kwa game hawana clue. Machali ni chocha tu vile wako juu, au sio?
Noma kweli.
Veryl Mkali Wao 1183.
Yes sir, Hadox, let's go.
Bro, unaweza nipatia beat pia mimi?
Ah, zizi.
Naweza nikaimba sana.
Zizi. Hadox.